Nashukuru Mungu sana mchana wa leo na Jumapili hii kwa ile heshima ambayo rais wetu ameweza kutuonyesha watu wa Meru, na akaamua Meru iwe eneo la kwanza kuja kushukuru Mungu. Najua tulitembea kila mahali tukiwa tunamuomba Mungu na tukiwa tunawaambia ya kwamba yule ambaye anatuongoza ama anatupa mwelekeo wa ile kazi ambayo tulikuwa tunatafuta ni Mwenyezi Mungu. Na ukweli, maaskofu wetu, mliweza kutuunga mkono na mkatusaidia maombi sana, na ukweli Mungu aliweza kusimama, na leo hii Mungu anatawala katika taifa hili. Najua wengi waliweza kumuita rais wetu majina mengi, na kuna wale hata mwezi wa 7 waliweza kuyanena mambo mengi mabaya kumuhusu rais na kuhusu Mungu ambaye tunamtumikia. Leo hii ukweli Mungu ameweza kujionyesha yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, kwa kila jambo ambalo tunalolifanya katika maisha yetu, lazima tuwe tunamtanguliza Mungu kwanza, sababu katika jambo lolote lile, bora tu ukimweka Mungu kwanza, anaweza kutenda mambo ambayo ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, umbali ambao tumefika, tunajua ni Mungu. Si ndio? Mnakumbuka kuna watu ambao walisema rais wetu hata kama atashinda, hatapewa uongozi. Mnakumbuka kuna wale ambao walisema hivyo? Lakini leo hii washuhudie ya kwamba vile ambavyo Mungu anafanya. Sababu uongozi hupeanwa na Mungu kupitia hawa wananchi. Na siku ya Jumanne, kama vile Ndindi Nyoro alikuwa anatuambia kwa kila mikutano, ya kwamba rais atainua Biblia aseme yale yote vile ambavyo ataelekezwa ile siku. Si ndio imetendeka? Ni masaa tu tunangoja, si ndio? Kwa hivyo bila kupoteza muda, nitataka kutambua viongozi wetu wale ambao tuko na wao katika kanisa hili, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa maseneta wataweza kutambuliwa na speaker ama deputy speaker Mheshimiwa Kathuri katika, ningeomba tu my colleagues, members of parliament, tuweze kusimama, nitaweza kutaja kila mmoja, alafu sasa tuweze kuendelea kwa hiyo nafasi ingine. Nitapatia mmoja wetu ataweza kuzungumza. Tuko na waheshimiwa wengi. Tuko na Mheshimiwa Kareke Mbiuki. Kareke Mbiuki ni wa kule Maara na ni our senior. Saa hii ni kipindi yake ya nne. Asante sana mheshimiwa. Tuko na Mheshimiwa Patrick Munene. Tuko na Mheshimiwa Moses Kirima. Moses Kirima ni wa kule Imenti Central. Gitonga. Mheshimiwa Gitonga. Mheshimiwa Gitonga ni wa kutoka kule Manyatta ya. Kuna Mheshimiwa Rindikiri. Rindikiri. Kuna Daktari Kanyuithia Mutunga. Tuko na Mheshimiwa Kabeabea. Kabeabea, tulikuwa tunafanya kazi na yeye mheshimiwa, lakini hakufanikiwa. Ni mheshimiwa wetu kutoka kule Tigania East. Tuko na mheshimiwa hapa Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ni wa kutoka kule Kiharu, atazungumza baadaye. Tuko na mheshimiwa hapa, Mheshimiwa Taitumu. Tuko na mama yetu Kathambi kutoka kule Njoro. Tuko na mheshimiwa Tuko na Mheshimiwa Milemba. Huyu mheshimiwa tumesaidiana naye His Excellency the President kwa kamati ya elimu kule, Na mambo mengi. Mheshimiwa Mwalimu Oboko Milemba. Tuko na wakili Muriu. Muriu ni wa kutoka kule Gatanga. Tuko na Mheshimiwa Iringo. Iringo ni wa kutoka hapa Central. Tuko na Mheshimiwa Eruaki, ametoka kule. Tuko na mama yetu hapa, Mama County. Mheshimiwa Kailemia Elizabeth. Tuko na Mheshimiwa Dorothy. Dorothy ni nominated MP kutoka hapa Meru. Shadrack Mwiti kutoka pale Imenti South. Tuko na Mheshimiwa Kaguchia kutoka kule Mukurweini. Karani kutoka Laikipia West. Alafu tuko na mheshimiwa hapa kutoka